Unavyosema tuzungumze kiutu uzima, hivi ndo nazungumza kiutu uzima.
Ah, usijali. Mimi nataka nikukabidhi milioni 2 ili tumalize hili tatizo.
Nakuomba ingie ndani mara moja tuzungumze.
Hapana mwalimu, mimi siwezi kuingia ndani. Mwalimu, mimi sitaki. Sitaki mwalimu, sitaki.
Shikamoo.
Ungekuwa na heshima, ungeheshimu yale ninayokukataza. Unadhani shikamoo ndio heshima inastahili kutoka kwako?
Unajua huyu kijana anataka kutia mchanga kitumbua, na mimi sitokubali. Haiwezekani mtoto mdogo kama huyu achezee akili zetu.
Yupoje huyu bwana? Niachie bwana.
Umeiona ileli? Umeiona ileli na kuuliza wewe? Huu ndo mpaka wako unajua. Huku hutakiwi tena.
Oh. Kwa hiyo anakufukuza kwa sababu ana mwanamke. Ndio mjue sasa, ujifunze. Sio mnakuwa mnarukia rukia tu wanaume. Unaona kilichokupata?
Kwa mimi nimekuwa mgeni na wewe sasa hivi. Ninakujua tu kwa tumboni mwangu. Una jipya la kunidanganya. Haya mambo yako au uvivu hautakiwi.
Na hizi hapa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Kuwa makini. Najua mgonjwa kwenye kula ni shida.
Ah, sijaelewa kaka. Akili na elimu ni vitu viwili tofauti. Kivipi?
Kijana, pole sana.
Semeni. Semeni. Wewe Semeni, acha begi lako. Semeni.
Wewe ni mwenyekiti mpumbavu ambaye hustahili hata kuongoza vichaya. Mandazi wewe.
Unamtusi mimi? Unamtukana mwenyekiti bila uoga wote.
Ah! Apumua leo mtamu. Eh?
Alafu unakula peke yako ulipomchoro sasa.
Ma! Ai.
Jafet umepatwa
Mama! Nakufa.
Umelizika Semeni kupewa ujauzito kweli? Ina maana unaungana na walimu sasa. Wewe na walimu ni kitu kimoja. Au unataka mimi nikutafsiri vipi baba?
Kama walimu sio watu wazuri, mbona kila wakati unaonekana ukiwa nao?
Koma huyo. Mimi tangu lini nimekuwa karibu na walimu?
Wamekuona?
Ah, sitaki kunisingizia bwana. Uongee vitu ulivyokuwa na uhakika navyo.
Wamekuona.
Achana na hayo maneno bwana.
Pole sana. Linaonekana tatizo lako una ujauzito.
Ujauzito?
Mganga, mwenye shida ni mimi na sio mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie mimi.
Na mimi nazungumza na wewe na sio mke wako.
Mke wangu, umeona sasa? Usijali nini?
Hivi ni kweli wewe una ujauzito na umeweza pewa na mwalimu?
Dada, mbona nikosea heshima?
Siamini macho yangu bwato. Hivi ni wewe kweli au naota?
Hapana, au wote. Unachokiona ni kweli kabisa.
Sisi kwenye ukoo wetu mwanangu, mke akishafariki tu usiwe kuoa tena, na ukioa unaweza ukapata na madhara mengi na hata kupelekea kifo.
Kaka, kwanza naomba unisamehe sana kwa ile jambo lililotokeza, maana sikupanga kabisa yatokea haya.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo, vipi uko mjini kwema?